Salamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati. Nilisema pale mbeleni thamani ya kwa nini chama cha ODM. Ukitaka kujua nguvu ya chama, angalieni hiki chama chetu cha ODM kimezaliwa mwaka 2005. Kati ya mwaka 2005 hatujawahi kuchukua uongozi wa urais, lakini bado ni chama ambacho kwamba chenye nguvu zaidi katika Kenya nzima. Angalieni katika Kenya nzima kumekuwa na marais wa chama cha DP, kumekuwa na rais chama cha TNA, kumekuwa rais na chama cha PNU, kumekuwa rais na chama cha Jubilee. Hivi sasa hivi baada ya uongozi kumalizika peke yake, na chama pia kinaendelea kufifia na kufifia. Hata chama cha KANU ambacho kwamba kilikuwa kiko kabla ya Kenya kuweza kupata uhuru wake, baada ya rais kuweza kustaafu, chama cha KANU pia hakisikiki kama vile chama cha ODM kinavyosikika. It means we are a party based on ideologies and not individuals. Hiki ni chama ambacho kwamba mizizi yake ndani yake ni watu, na ndio sababu mizizi yetu kwa vile ni watu, ule mti wa ODM kila siku, kila msimu utakuwa ni wenye kutoa machungwa bora na bora na bora. Tuulizane, why ODM? Chama cha ODM ni chama ambacho kwamba kimeundwa na misingi minane. Chama cha ODM, msingi wa kwanza ni democracy and people power. Msingi wa pili ni social justice and equality. Msingi wa tatu wa chama cha ODM is in the belief of devolution. Msingi wa nne wa ODM, unity and national cohesion. Msingi wa tano wa ODM, reform and good governance. Wa sita, human rights and freedom. Wa saba, economic empowerment, na wa nane, equity in this great Republic of Kenya. Misingi haya minane na nataka kuwapatia kwa mifano. Msingi wa kwanza wa chama cha ODM, democracy and people power. Chama cha ODM kilizaliwa kwa sababu ya katiba hii ambayo kwamba tulionao hii leo. Katiba ambayo inazungumzia masala ya demokrasia, katiba ambayo kwamba kipengele cha kwanza chinasema the people, the power belongs to the people. Sovereign power belongs to the people of this country. This is the belief. Katiba ya Kenya inazungumza ya kuwa umiliki wa Kenya ni chini ya mikono ya Wakenya wenyewe. Msingi wa pili, social justice, kuangalia haki za watu wetu na equality, kuangalia na usawa. Wakati tukizungumza, na ndio uweze kujua tofauti ya chama cha ODM na hivi vingine. Wakati tukizungumza na tukisema ya kuwa tunataka watu wetu waweze kuwa compensated walipokuwa wanapigania kile cha kwanza on democracy and people power, watu wakauawa na watu wakaumia. We were the first people, chama cha kwanza kuzungumza ya kwa now we need to have social justice and equality, watu waweze kupatiwa haki yao. Tofauti yetu sisi na wale ni wakati wale wanatupigia makofi sisi tuweze kuuawa, sasa wanazidi kupiga makofi ya kwa nini watu wetu waweze kupatiwa fidia. Ya tatu ambayo kwamba Chama cha ODM kinapigania ni devolution. Angalieni party leader wetu amezungumza sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ya kuwa ugatuzi lazima ukubaliwe kuweza kufanya kazi katika hii Kenya. Lao tungelikuwa hakuna chama cha ODM, hatuna ugatuzi, leo tungelikuwa hakuna gavana. Juzi hapa nimetoa title deed katika maeneo ya Chaani. Kesho kutwa tunaenda hii hospitali ya Chaani kuifanya masaa 24, tunaiweka na jenereta. Hapa hapa katika Changamwe nimekaa na wakaazi wa Changamwe, mimi mwenyewe kama gavana na viongozi wao, wakaniambia matatizo yaliyoko. That is the spirit of devolution. No one will deny, without Raila Amolo Odinga, without ODM, there will be no devolution in this country.